Hata huko wanitazamako. Mimi sio mwanasiasa na wala simpigii debe mtawala yoyote. Ninasema kila ambacho Mungu amenifunulia kwa ajili ya huyo mtu. Mungu, ninaomba mkusanyiko huu sio wa bure. Ninajua hasira yako ni kubwa. Mungu, tukasikizwe, tusogezwe kwako. Roho Mtakatifu atupe nafasi ya kukuabudu, na watu hawa wakasikie neno linalotoka katika moyo wa kwako. Mawazo yangu na fikira zangu zisisimame, bali ufalme wako ndani yetu Bwana ukatafasirike. Neema yako ikatujulishe kwa nini umetukusanya hapa, ili kila mtu akatoke na majibu na majawabu ambayo yamemfanya kuyaacha yale ambayo leo yangemfanya asiwepo. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetoa nafasi hii hata kwangu mimi. Bwana, sikujua lolote katika eneo hili, lakini wewe Bwana uliandaa nafasi hii. Bwana Yesu, ninaomba neno hilo hilo, Bwana, usiwapite wala hukumu yako isije katimia, kwa sababu neno hili litakalonenwa nawe Roho Mtakatifu ndani yangu, Mungu ukalisikizisha, ili ukawe ni peke yako wa kuabudiwa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unajua rafiki yangu, sijajua ulivyo tayari kiasi gani. Barikiwe sana viongozi wa kanisa hili, Mama Mdebe na wengine wote, na kanisa kwa ujumla, kwa kunisaidia kwa maombi yenu tukamaliza semina hiyo kwa Buzuruga. Kwa kila mtu alinisaidia kwa nafasi yake na maombi ambao walikuwa wanataja jina langu. Nina mambo machache ambayo unapaswa kuyasikia. Nimetangaza maombi. Sasa mimi nataka niseme na wewe, mtu wa Mara hapa na mtu wa Mwanza. Nimepewa jukumu moja tu na Mungu kwa majira haya, kuhakikisha Tanzania inatubu. Na Mungu ametoa miezi 12 isipotubu. Aliniambia itakuwa Masido na Tiro. Maana adhabu yake, niliona kikombe kilikuwa kinafurika kama unavyotokota uji alafu unamwagikia. Akasema hii ni hasira yangu kwa ajili ya nchi, maana wamekataa. Kwa nataka nikuonyeshe mambo ambayo wewe unapaswa kuyalilia. Hata usipoyapokea hautaenda popote. Hata ukiyapuuza utakapokimbia hapapo hapapo. Kama mlishawahi kufanya uaminifu na mzigo wa maombi, ni sasa. Ni sasa. Ninawi ilipewa siku 40 tu. Wakati Yona anasema siku 40 inakuwa kama Ninawi, kama Sodoma na Gomora.
Walijua wakaanguka wakatubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe mambo baadhi. Maana Yesu aliniambia sitakiwi kuwa mchungaji, kwa sababu kama ni mchungaji utachunga saa ngapi? Utaongoza saa ngapi? Unasikia una miezi 12, maana yake tayari nina miezi 11 imebaki. Yeremia 7, tuanzie hapa. Yeremia sura ya 7. Kwa hiyo nitakueleza kwa nini Mungu amefikia hiyo hatua. Tutasoma mstari wa kwanza, nitakapokomea nitaruka tena. Tutasoma mstari wa 12. Mstari wa kwanza unasema, neno hili ndilo lililomwijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana utangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Mstari wa 3, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonee mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasira yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Mstari wa 16 unasema, wewe waambie watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Hili neno alipomaliza kuniambia umepewa miezi 12, aliniambia kusoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kwa mashahidi wengi katika neno la Mungu. Waliooteshwa kwa ndoto wameona, waliofunuliwa kila kitu. Na akaniambia, nimekutuma kwa nyakati hizi zenye majira yasiyofikirika, ili nione mioyo gani itakayoliheshimu neno langu. Jana nilikuwa mahali fulani, nimefuatiliwa sana na wale watu wakitaka kujua, wamenifuatilia kiasi fulani. Mpaka jana nikasema, Mungu naomba nafasi niende. Kwa hiyo Yesu akaniruhusu nikaenda. Wakaniambia, sisi tunataka tuchukue taarifa unazozisema zina ukweli gani, na wakahoji sana.
Nikawaambia mkitaka kujua kwamba mambo haya yatatimizwa, rudini nyuma mwaka 2020. Nilipuuzwa, nikauliza, kwani yale niliyoyasema na huyo mtu niliyemsema kwa habari hizo yupo? Akasema kwa kweli hayupo. Nikawaambia, na haya mkipuuza ndivyo yatakavyotimizwa kama neno lile lilivyotimizwa. Sasa Yesu anataka nini kwa kanisa? Je, ni kweli Mungu anataka yatimizwe? Maana yake hapana. Ila yatatimizwa kama Israeli huyu ambaye ni wewe na aliyoko kule wapi atapuuza. Sasa nitakushuhudia machache yaliyosababisha mpaka ifike hali hii. Siku ile Mungu ananisemesha haya, nilichukuliwa. Huwa ni mara chache sana mimi kuota ndoto, yani kulala nikaota, huwa ni mara chache sana. Mungu huwa ananijilia tu nikiwa nimekaa, iwe usiku au mchana. Haya alinijilia mchana wa jioni, akanichukua. Ndipo nilipomuona Yesu. Nilikuwa chumbani, taa ilikuwa inawaka. Ghafla ule mwanga ukapotea wa ile taa. Niliona mwanga mkubwa uliofunika ile nuru ya mwanga wa taa. Tangu nimepewa, itakuwa leo ni miezi 6 kitu kama hicho, maana ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022, leo 23. Kwa hiyo hayajaenda muda sana. Aliponichukua, nilipoona ile nikamulikwa machoni, nikawa sioni, nikaanguka. Kisha nikamwambia Bwana, naomba kukusikia sawa sawa. Niliposema hilo neno, naomba kukusikia sawa sawa, ile nuru kwake ikapungua. Nikaona ile umbile lake la mwili wake na sura yake. Wakati nikiwa nalia, nikamuuliza wataka nini? Akasema nataka nikuonyeshe mambo yaliyokusudiwa kutimizwa, nayo yamekusudiwa. Ndipo tunaona mazingira niliyoyaona hapo kwanza, wewe ambaye umefuatilia, sina haja ya kurudi huko. Nataka tu nikuonyeshe hiki kipengele anachotaka taifa kila mahali liomboleze. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali, kila mchungaji, kila nabii, kila mtume, kila mtu yoyote ayatie moyoni. Usipoyatia moyoni, hata mimi silazimishi, ila utajuta kuweko Tanzania. Kanichukua ghafla, nikamwona amesimama katikati ya lango kama lile, lakini ilikuwa lango kubwa. Huku kulikuwa na malaika na upande huu kulikuwa na malaika, alafu analia. Machozi yake yalikuwa hayatoki nje, yalikuwa yanadondokea kwenye moyo. Alafu kwenye moyo kulikuweko na ramani ya nchi iliyokuwa imefunikwa bendera ya Tanzania. Alipolia kwa muda, ghafla akanigeukia, akaniambia, unataka kujua maana ya haya mambo? Akasema ndio. Kaona watu wawili waliokuwa wanazunguka kwenye hii nchi. Akaniuliza, unawaona hao? Akasema ndio. Unawajua? Nikasema hapana. Akaniambia hao ni malaika waliotumwa Sodoma, tayari wameshaingia kwenye nchi yao.
Akasema, ninapotaka kuangamiza mahali huwa siangamizi kabla ya kufanya uthibitisho wa kimbingu, hata kama dhambi zake zimezidi kiasi gani. Haleluya. Ngoja tusome Mwanzo 18. Sina neno lingine, haya ndiyo Bwana aliyonipa kuliambia kanisa la Tanzania na nchi. Kwa nikibadilisha usemi huu, maana yake nimeasi. Mwanzo 18 mstari wa 19, wa 16 unasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake yote na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mstari wa 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilionjia, na kama sivyo nitajua. Angalia hili neno linasema hivi, kwa kuwa dhambi za Sodoma na Gomora zimezidi, haangamizi. Kwa nini? Ni mpaka apeleleze, achukue uovu uliopo, achukue na haki ya wateule kama vitalingana. Kwa hiyo kama haki ya wateule italingana au itaupita uovu, maana yake Mungu hataangamiza. Ndiyo maana wakati Mungu Ibrahimu anamwambia Mungu, kama wakiweko watu watano utaangamiza, maana yake kama haki ya watu watano itakuweko, itazidi uovu, sitaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Uovu na dhambi zimezidi na kilio kimeongezeka, lakini nitashuka ili nijue. Ajue nini? Ishu siyo wale watendao uovu, ishu ni wale wenye haki wanalingana kiasi gani. Alijua kule ndani hakuweko hata mmoja, alikuweko tu Lutu. Kwa Lutu angeweza kusimama au angeweza kuokolewa kama alivyoondolewa. Alichokuwa mleta Mungu kilimleta ya Ibrahimu kumpa taarifa. Ndiyo maana wakati anamtokea walikuwa watatu, maana yake Mungu alikuwepo, lakini ule muda wanaondoka, waliondoka wawili. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nilikuweko katikati ya wale malaika wawili. Ndio maana Ibrahimu aliona watu watatu. Ukisoma hizo habari, ukianzia ile sura ya 18 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana, wakati wa hali, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Lengo nilikuwa nimekuja kumtaarifu Ibrahimu ili nisikie anaombaje. Haleluya. Ishu sio ule uovu, ishu anaombaje. Ibrahimu akaulizwa, akasema, nimemjua Ibrahimu ndiye baba yao.
Kwa hiyo siwezi kumficha ili nisikilize anasemaje. Angalia kilichoingia kwenye ndani ya Ibrahimu. Iliingia hofu ndani ya Ibrahimu. Hicho ndicho kilichoingia kwa wana wa Israeli, iliingia hofu. Kwa Esther uliingia ujasiri wa kukabili ile mauti. Waisraeli iliingia hofu kwa ajili ya upanga wa Hamani. Wakati Mordekai anamfuata Esther, Waisraeli wako kwenye kufunga. Hebu tusome Esther sura ya 4. Nitakuonyesha vile viboma vinne, eneo ambalo nimeletewa juzi. Nilijaribu kulielezea pale Buzuruga waliokuwepo, sasa nitalirudia tena kwa kina. Niletewa hilo eneo juzi, limewekewa utepe, umefungwa utepe kama ambavyo unaweza ukaona eneo la hatari, sio wanafungaga vitu vinavyo, unakuta ina rangi ya njano au ya nyekundu, si ndio? Sasa nililiona lile eneo limefungwa utepe, alafu limekatwa vyumba vinne. Kwa hiyo kila chumba kilikuwa kimeandikwa eneo lake. Nikaona chumba kimeandikwa maombi, kingine kimeandikwa sadaka, kingine kimeandikwa huduma, halafu kingine kimeandikwa msamaha. Vitu vinne. Sasa nitakueleza maana yake. Akaniambia hivi, kawaambie Tanzania hili eneo, maana niliona ni tupu. Akasema waambie paka yajae hapa, hicho watakachokifanya ndicho kitakacholingana msamaha wa nchi. Esther sura ya 4 wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata akafika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Afu angalia ule mstari wa 16 unavyosema. Unasema hivi, tuanzie wa 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala msinywe muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Sasa unisikilize vizuri. Wale wanaoambiwa wakakusanywe waombe wako kwenye maombi ya siku 7. Wakati Mungu ananielezea habari hizi, wakati Mordekai anapanda kwenda kwa Esther, Waisraeli walikuwa kwenye maombi ya siku 7, hawali hawanywi. Lakini nini kiliwasukuma? Kiliwasukuma hofu ya taarifa iliyokuja. Kwa hiyo hawakwenda kuomba sababu ya upanga wa Hamani, kwa nini umeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Yesu akaniambia hivi, hakuna mahali ambapo huwa naleta mauti.
Ndani yake huwa nimebebesha utukufu. Hapo hapo soma kwenye Biblia kote hawa ndugu walikopita. Daudi anaenda kule vitani kupeleka chakula. Lengo ilikuwa sio chakula. Lengo achukue kiti kilichokuwa na Goliati. Lakini Goliati amebeba mauti. Lakini ameshikilia kiti cha Mungu kwa ufalme wa Mungu. Daudi akajitokeza. Akasema mtu huyu akitokea mtu wa kumpiga, nini huyo mtu atafanyiwa? Akaahidiwa cha kuahidiwa. Haikuwa mantiki yake. Yaani haikuwa mantiki ya Mungu. Mantiki ya Mungu achukue nafasi ya kiti ambacho Sauli kimemshinda. Kwa hiyo ikaruhusia mauti kwa Daudi. Akamkabili mtu yule ambaye mfalme amemshinda. Wakati Mungu analeta ndoto kwa Nebukadneza, lengo ilikuwa sio ndoto. Lengo ilikuwa ni kumtambulisha Danieli. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akaleta ile ndoto, halafu akaifuta kwenye ufahamu wa Nebukadneza. Ili iweje? Ili upanga umfikie Danieli aulize kwa Bwana maana ya huo upanga, ili aambiwe maana yake. Maana yake hivi, kwako kuna kiti, kwenye huo upanga kuna kiti. Ndio maana Nebukadneza alipomaliza kupata tafasiri akasema kuanzia leo utakaa kwenye kiti hiki. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha hawa ndugu na sisi, kwa sababu sasa hivi imekuwa kila mahali, wengine wananipigia simu, wengine wanatuma jumbe, wanasema tumesikia mioyo yetu imeyeyuka. Mwingine ametuma juzi ujumbe, anasema mimi nimesikia ujumbe nikayeyuka, nikaanguka, nikawa kama nimezirai. Kwa hiyo baada ya kuzirai akasema uniombee ili nifufuke. Alafu baada ya kukufufua, kwa sababu kamba la ore liko pale pale hata kama ukifufuka. Haleluya. Hakuuliza kwa nini Mungu amefikia hapa. Hakuniuliza. Soma zote kwenye Biblia, wote matukio ya hatari yaliyopita, wakina Mesha akiangalia ndani yake kulikuwemo Mungu. Sasa akaniambia hivi, kwa nini nimefika hapa, nimefanya maamuzi haya? Ili uliona hii hasira yangu inayotokota na kuchemka kwa ajili ya nchi, ni kwa sababu watu wangu wamelitukanisha jina langu kwa mataifa. Nikamuuliza kivipi? Akanifunulia kitabu hiki, Yeremia 3, kitabu cha Yeremia 3. Najaribu kukuonyesha ili haya maombi mliotangaza siku 28, ili mkitoka Yesu aseme nimeondoa uharibifu, watu wajue, ili ukibaki nyumbani ubaki hivi, siendi, nasubiria hiyo miezi 12. Kwa sababu kama utajibidisha wewe, yamkini wewe ndo umeandaliwa kuiponya nchi. Tunaenda sawa sawa? Hey, haijulikani ni wapi. Ukisema Mungu, niko tayari kuacha mambo yote kwa hiki tulichokisikia, mioyo yetu imetetemeka. Yeremia 3:1. Mtu akimwacha mkewe naye akaenda zake akawa na mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Mtu mke aachane na mmewe, huyo mwanamke akaolewe na mwanaume mwingine, Alafu huyo mwanamke amwache huyo mwanaume aliyeolewa naye tena, arudi tena kwa mwanaume yule wa kwanza. Je, hilo jambo linawezekana? Okay. Linaweza likawezekana kwa tamaa za wanadamu. Lakini Biblia inasemaje? Inasema hivi: nchi hiyo haitatiwa unajisi. Watu kuvunja ndoa, akaenda kuolewa na mtu mwingine, akavunja kule, akarudi tena kwa yule aliyekuwa wa kwanza, akaolewa naye. Hawajui hili andiko sasa linatimia kwamba nchi inatiwa unajisi. Sasa angalia ule mstari unaofuata, unasema hivi: lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako, tazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe, kando ya njia umeketi, ili kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani. Nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapata kuwa na mvua ya uvuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso wa kahaba, cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Alafu angalia ule mstari wa 6 unavyosema. Alipofika hapa unasema hivi: tena Bwana akaniambia, siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyoyatenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu, akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nalisema, baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakurudi. Na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo. Nikamuuliza maana ya hapa. Akaniambia hivi, wakati wa yule aliyekuwepo alifananishwa kama mfalme Yosia. Yosia ndiye alikuja kuondoa miungu iliyokuwa imejengwa na mfalme Yeroboamu. Yosia ndiye alikuja kuitafuta Torati ilikuwa imefunikwa wapi. Yosia ndiye alikuja kuwageuza watu wakalitafuta jina la Bwana hekaluni. Tunaenda sawa sawa. Akaniambia huyu aliyekuwepo alikuja kuigeuza mioyo ya watu walitafute jina la Bwana hekaluni. Akaniuliza alikuwa na ushirika gani na Israeli? Hilo swali aliniuliza. Nikamuuliza neno gani hili Bwana unaniuliza? Akaniambia hivi, kwa sababu hakuchaguliwa kuwa mtu wa madhabahuni, alichaguliwa kuwa mtu wa sheria na kusimamia nchi. Lakini alijuaje mambo ya asili ya madhabahuni kwamba Bwana akitafutwa huwa anasikia? Akaniambia wakati huo akiwaamuru wa Israeli hawakurudi, wakangoja. Mungu akaniambia nikangoja kwamba pamoja na kuyatenda hayo nikasubiri watarudi. Nikamuuliza si tulirudi? Akaniambia hivi, hamkurudi. Ndiyo maana watu waligeukia miungu yao, ikawa kwamba kila mtu na ombe kwa imani yake na wengine kujifukizia machungwa na parachichi sijui na nini huko. Kwa hiyo watu wakairudia miungu, jina la Bwana likatukanwa kwa mataifa. Akaniambia hivi, kama ulifuatilia ujumbe mwaka 2020 wakati ule, akaniambia hii nchi sikuiponya bure, kama hawatatubu watalipa gharama yake.
Ukiingia kwa mtandao wa ujumbe utaukuta maneno hayo niliyasema. Sasa akasema huu ndio wakati wa kuilipa gharama hiyo. Kuelezea mambo kadhaa wa kadhaa, yani nini? Kwa sababu watu wengi sana utataka kuuliza, sasa kama Mungu amefikia hapa, sasa tatizo ni lipi? Si ndio? Kuna jaribu kukuelezea haya. Kwa hiyo wakati Esther anapelekewa taarifa, alikuwa hakuombea kiti chake kama malikia. Siku anakabidhiwa kiti cha kuwa mke wa Asuero, hakukiombea. Kwa hiyo kilimkataa na yeye akiwa kwenye madaraka kama mke, kama ambavyo Vashti alikataliwa akiwa kwenye kiti hicho hicho. Kwa hiyo upanga ulipoamliwa na wenyewe ukaja unamtafuta Esther, utaona maneno ya Mordekai anamwambia hivi, nani alijua kwamba wewe katika majira hayo umewekwa kuleta wokovu? Sio Waisraeli. Waisraeli walikuweko tu, ndio maana walikuwa kwenye maombi, halafu hawasikilizwi. Sikiliza, kila wenye imani wataomba sawa sawa, lakini nani alijua kwamba majira haya kanisa ndilo lenye hatima? Sasa kanisa kuna hatari ya kuomba kimazoea. Alipo haya ndipo akanirudisha kwenye lile lango na kunifunulia yote. Nikaona wale wanaume wawili wanazunguka, akasema tayari wameshaingia Tanzania. Sasa siku mimi nimemaliza kama siku mbili, akanipigia simu mama mmoja yuko Dar es Salaam, akaniambia tulikuwa bungeni tunaomba, nimeona wanaume wawili, nikaambiwa hawa ni malaika walioangamiza Sodoma, wako kwenye nchi yao. Nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu umelithibitisha. Nikaona kitabu kilikuwa mfano huu kama hii Biblia, halafu kilikuwa kimeandikwa huku huku hivi Tanzania. Kisha nikaona malaika alikuwa ameketi kama walivyoketi hao watumishi, alikuwa mmoja tu, lakini nyumba yake, lile jengo lilikuwa halina mwisho, ukiingia linaongezeka. Sasa wale malaika wawili wakawa wanapanda, mmoja akipanda mmoja anashuka. Walipokuwa wakifika kwa yule malaika, nikaona kile kitabu kinafunguliwa namna hii, kilikuwa kimetengenezewa vidoti namna hii, halafu katikati vimewekwa vibendera vya Tanzania. Sasa yule malaika aliyekuwa anapanda kutoka huko anaenda, anafika anampa taarifa yule malaika aliyeketi reception, tuseme hivyo, mapokezi. Yule malaika nikaona anachukua kalamu nyekundu. Ile kalamu alikuwa anaiweka namna hii, kama hii kalamu anaiweka kwenye kile kitabu hivi, halafu inasimama namna hii. Ile kalamu ndio inaanza kuweka, inaweka zile tiki. Ikishamaliza kuweka, ile kalamu ndio inajisaini akiwa ameitazama, inaanza kusaini ikiandika hukumu, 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 hukumu. Alafu akimaliza kinafungwa. Alipomaliza kumuona yule malaika, nimemtazama wakati Yesu ananionyesha, nikaona wale malaika walioshika lile lango. Yesu akageuka, akatega mgongo, akaangalia upande wa magharibi, lile lango likafungwa. Akaniambia hili ni lango la rehema Tanzania, limefungwa, maana wamepuuza neno langu. Niliposikia namna hiyo, nilianguka nikazimia, kama ambavyo Yohana aliishiwa nguvu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, na kama Danieli alivyoanguka alipotokewa na wale malaika wawili kwenye Danieli 7 na 8. Nikaona mkono ukanigusa namna hii, halafu ukaninyanyua, akaniambia haya yatakupata usipoyazingatia wewe. Akawa ananiambia mimi. Ndipo akasema simama, nami nitakusikizisha cha kufanya. Nikamuuliza, mbona hili lango limefungwa Bwana, sasa sisi tutakusikiaje?
Akaniambia hili lango halijafungwa, hili lango limerudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaona kigepu kidogo mfano wa hii alama hivi, kikiwa kimeshikana namna hii. Akasema hicho kigepu, watu hawa wamesubiriwa kiwango cha kilio kitakavyolingana. Akaniletea kikombe kilikuwa cha dhahabu kizuri sana, kilikuwa kimeandikwa Tanzania. Ndani yake hakukuwa na maji. Akasema hiki ni kikombe cha maombi kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Akasema unakiona? Nikasema ndio. Akasema hakina kitu ndani yake. Ndipo akasema hivi, mimi ninapotaka kuleta haki juu ya mtu au juu ya taifa lolote, huwa nachukua maombi ya watakatifu yanachanganywa. Ndio maana ukisoma Biblia inasema hivi, nikaona yule malaika akachukua maombi ya watakatifu akayachanganya, kisha yakachukuliwa yakatupwa juu ya nchi, ndipo yakawekwa mapigo. Tunaenda sawa sawa? Kasome hiyo Ufunuo sura ya 6 utayakuta hapo hayo mambo. Wakati huo ananieleza, akaniambia sasa njoo nikuonyeshe uovu ulioko juu ya nchi ambao umenifanya ni hukumu. Nikaona viti hivi viwili, kilikuwa chekundu sana hivyo viti viwili. Moja kilikuwa kimeandikwa rehema, halafu kingine kimeandikwa hukumu. Nikamuona ameenda mpaka kwenye kile kiti vilikuwa vimepangwa, mbele yake kulikuwa na zulia. Alipofika akataka kukalia kile kiti cha rehema, akakipisha, akakisogelea kiti cha hukumu, akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sijui una mzigo kiasi gani. Baba yako aliyekuzaa ndo mwanzilishi wa maombi Tanzania, Mzee Kulola. Wewe mwana una mzigo kiasi gani? Una mzigo kiasi gani? Usalama wa taifa ulikuwa mikononi mwake. Ndio maana ilifikwa mpaka akatumwa Israeli, ijapokuwa hakwenda. Aliambiwa na Bwana akamwambie mtu huyo, mtu naye akamtuma akamwambia, mwambie aende Yerusalemu, halafu atakapofika pale Yerusalemu atafanya 1 2 3, mimi nitakupa taarifa. Wakati huo Kulola anaambiwa yuko Tanzania, anaye akamchukua huyo mtu akamwambia nenda Yerusalemu Israeli, uende mpaka kwenye kaburi la Yesu. Ukitoka hapo uende mpaka kwenye njia kuu aliyoingilia Yerusalemu, ukaombe maombi haya na haya na haya. Utakapomaliza urudi mpaka Goligota alipoenda, ukatamke maneno haya na haya. Ukikamilisha, akaambiwa hivi, utakavyofanya mimi nitajulishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefika hicho kiwango. Hizi taarifa ninazokuambia mimi ni Yesu aliniambia kwamba aliwahi kutumwa mtu, na kweli yule mtu alienda akafanya yote. Baada ya muda Kulola akajulishwa akiwa hapa hapa Tanzania. Baada ya kumaliza kufanya hayo yote, akanitoa. Nilipoona lile lango, nikaona wale malaika wakaanza kufunga, nikaona yale mageti yanafungwa, yanafungwa, yanafungwa. Akaniambia mipaka ya nchi imeanza kufungwa katika roho. Baada ya hapo nilichokiona, kaona watu waliovaa magwanda ya kijeshi. Kwanza kabla ya hapo, kabla sijawaona wale waliovaa magwanda ya kijeshi, nikamuona mtu mmoja Aliwahi kuwa mtawala wa nchi hii, na mimi sitamsema, na mimi natunza jina lake. Ukitaka kumjua uje uniulize, au kamuulize Yesu. Akaja akanipa mkono, akaniambia hivi, mimi nasafiri, lakini ninakokwenda huwa hawarudi. Sasa haya nayokushuhudia haya ni ya juzi, yani ni siku wiki mbili zimepita. Huyo mtu sasa anakuja kunipa mkono, akaniambia huko wanakokwendaga huwa hawarudi. Nikasema huwa hawarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hivi, unamwona huyu mtu ni nguzo, ndiye amezuia yote yasitokee. Ndio akaniuliza hivi, huu utaratibu ni wa mbinguni. Akaniuliza hivi, kwa nini sikumuondoa Nyerere kabla ya Mkapa hajatokea? Akaniambia hivi, ni mpaka Mkapa atokee ili Mwinyi amshauri Mkapa. Ninachojaribu kukwambia wewe ndiye mbeba nchi na kanisa. Sikiliza, kuna mambo ambayo naweza nikayashuhudia kwa watu wa mataifa, na kuna mambo ambayo siwezi kuwashuhudia wa mataifa, nikakushuhudia wewe kama kanisa uliyebeba zamana. Halafu kuna mambo ambayo siwezi kukushuhudia wewe, nitawashuhudia wa maaskofu na wachungaji waliobeba hatima hiyo kanisa. Kushuhudia yanakuhusu wewe kama kanisa, uyazingatie. Sikia, hautaweza kukimbia popote. Niliona hicho, niliona watu wamebeba mizigo wakimbia kule mbele, wanakuta watu wamevaa magwanda ya kijeshi, wanarudishwa, wanaambiwa nyinyi wa Tanzania mlijivuna hiyo haki na sauti ya Mungu tuliitamani kwetu, mkaipuuza, rudini. Niliona zile panga zinazunguka hivi, hakuna vichwa vya watu. Niliona vitoto vidogo vya kike wenye miaka miwili mitatu walikuwa wanabakwa, wakishamaliza wanachinjwa, wanatengenezwa mafungu mafungu. Kwa hiyo ukifanya kiburi wewe, okoa kizazi chako. Yule mtu akatokea. Nilipomuuliza unaenda wapi, akasema naenda wanako ambako huwa hawarudi. Ndipo Yesu akaniambia, kwa nini sikumuondoa mtu fulani? Nilisubiri mpaka atokee huyu, ndipo akaondolewa aliyetengeneza nchi hii. Akaniuliza hivi, mbona sikumuondoa Mkapa kabla ya Magufuli hajatokea? Akaniambia huu ni utaratibu, ni protocol hizi, ni formula, ili nisije nikamuondoa Mkapa halafu Magufuli akose wa kumshauri. Ndipo akasema, angalia alichosema, aliniambia kitu cha ajabu sana. Akasema hivi, sikumuondoa Mkapa ili Mkapa amshauri Kikwete. Ndiyo maana akaniambia hivi, huyu mtu alikuwa tayari kupigana wakati wa Malawi wa Joyce Banda, si ndio? Haya mambo mimi sikusoma kwenye siasa wala kwenye taarifa. Juzi ndipo ramani hii inapewa na Mungu. Mkapa akamshauri Kikwete, akaniambia hivi, utashinda lakini utaingiza nchi kwenye gharama kubwa. Lakini yule mzee alikuwa tayari kwenda. Kwa hiyo akarudi. Sasa akasema alipotokea yule aliyekuwepo akaondolewa, baada ya muda akaondolewa, maana yake nyuma yake kuna mshauri wake, si ndio? Ambaye huyo mshauri ndiye alipaswa amshauri huyo aliondolewa, si ndio? Okay. Kwa hiyo aliyechukua nafasi ya yule ambayo ameondolewa Inabidi aendelee kupokea ushauri kwa yule aliyeshauriwa na Mkapa. Unaenda sawa sawa? Sasa akaniambia hivi, ninapotaka kupiga nchi huwa naondoa watu wa muhimu ili nipige nchi. Sasa hao watu wa muhimu, angalia wanadamu, kanisa, watu wa nchi wanavyofumbua kinywa. Akaniambia, unamwona huyu? Muombe. Nikaona mkono kapelekwa mpaka kwenye ofisi wanamokaa wakuu, nikakuta kiti, halafu nikamkuta yule mwanamke amesimama kwenye kile kiti hajakaa. Halafu nikaona mkono umeshikilia kile kiti, umetoka juu umeshikilia kile kiti. Nikauliza maana yake. Akaniambia hivi, unamwona huyu mwanamke amekataliwa na watu wangu, kwa hiyo naye nitamtwaa. Nisikilize vizuri, kama utayapiga teke haya yakatimizwa haya, yatakapotimizwa kibaya sana kitakuwa. Aliniambia ni heri kuliko watu wote walioondolewa na Mungu kwenye hizo nafasi. Yesu alisema amemweka kwa makusudi ili ajilipize kisasi. Akasema iondoweni chuki. Ondoweni chuki juu ya rais wako, ondoa. Wala hakuwa na nafasi ya yeye kuwaza atakuwa pale. Haya yameichukiza mbingu kuliko unavyofikiri. Watu wa nchi wamehukumu, kanisa likanyosha kidole. Hili ni kosa kubwa mno. Ngoja nikusomee hiki kitabu. Hakuna neno alilokuwa anasemesha nafsi yangu na roho yangu bila kunithibitishia andiko lake. Wengine nimetumiwa ujumbe, wananiambia acha kutisha watu utapotea. Kumbe watu wakisemaga ukweli huwa wanafanyeje? Wanapotea. Kwa hiyo wanataka nchi na kanisa ingie kwenye gharama kubwa kwa sababu ya kupotea. Kwa hiyo na mimi msiku mkiniona nimepotea, mjue nimepotezwa. Angalia Warumi sura ya 13 inasema, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa hiyo mimi, sikiliza, mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mhubiri na mjumbe wa mbingu na nchi aliyeziumba. Mnisikie hata huko wanitazamako. Mimi sio mwanasiasa na wala simpigii debe mtawala yoyote. Ninasema kila ambacho Mungu amenifunulia kwa ajili ya huyo mtu. Kama hamtakitia moyoni, amesema hivi, Mtu anayeshindana na rais aliyopo, hushindani na huyo, unashindana na Mungu. Sasa angalia ule mstari unaofuata. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Akasema ndo maana hukumu imeamuliwa, maana huyu mwanamke amekataliwa. Akasema ulivyoona kiti chake amesimama, maana yake naye yu tayari kuondolewa. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwepo aliondolewa akiwa kwenye kiti. Kwa hiyo kile kiti watu wangu hawakukitubia, hawakutubu, bali walinitukana. Ndipo niliposikizishwa maneno ya watu wa nchi walivyokuwa wakinena, kanisa na wahubiri na watu wa nchi walivyokuwa wanasema, wengine mpaka wakafika kwenye level ya kukufuru baada ya Magufuli kuondolewa. Hawakumtukuza Mungu wala hawakuuliza Mungu, kwa nini ulitupa mtu huyu akaondolewa? Mungu akamleta ambaye nyinyi hamkumtegemea. Angalia, alipoingizwa hawakumtukuza Mungu, wakazidi kumtukana. Hasira, neno hili likatimia. Najaribu kuonyesha ili uone kiwango mpaka cha Mungu kutoa miezi 12 tu. Sikia, miezi 12 ni michache sana, michache mno sana. Amwasie mwenye mamlaka hushindana na Mungu. Yesu alisema mpende jirani yako. Yesu aliniambia mimi sijamweka huyu mwanamke ili akutengenezee uchumi wewe. Nimemweka kwa ajili ya nafsi yangu nitimize mapenzi yangu. Kaulize, kasome kwenye Biblia. Wakati Nebukadneza anaitwa ni mtumishi wa Mungu, ni mwabudu miungu, lakini alitengwa kwa ajili ya Israeli ili akatumikie adhabu ya miaka 70. Kasome Yeremia 44 utakuta maeneo hayo. Nebukadneza anatajwa kwamba ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, lakini hamjui huyo Mungu. Yesu amesema wapendeni adui zenu, nyinyi mnawachukia. Kwa hiyo chuki hii imefunika nchi. Yesu amesema kanisa iondoweni ndani ya miezi 12. Amesema la sivyo anakuja kufanya vita na sisi. Huyo Mungu alinifunulia andiko hili. Ngoja nikuonyeshe. Isaya 63. Aliniambia hivi, nimekufunulia maandiko haya yote ili mwanadamu asikuhoji. Namalizia hapa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mwana injili mwenzangu, mwana maombi mwenzangu, ninakutia mzigo ndani ya moyo wako uone umuhimu wa kuomboleza, uone umuhimu ili isiwe miezi 12, siku 28 Mungu arehemu, aondoke kwenye kiti kilichoandikwa hukumu, arudi kwenye kiti kilichoandikwa rehema. Tukinyamaza atakaa kwenye kiti cha hukumu na Tanzania itahukumiwa. Itahukumiwa. Isaya 63:8. Isaya 63 mstari wa 8 unasema, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao katika mateso yao yote. Yeye aliteswa na malaika wa uso wake, yani nani? Shetani. Akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake, aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10. Lakini wakamkasirisha, wakamuasi, Wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui yao, akawa adui, akapigana nao. Hicho ndo kinaenda kutokea. Akawa adui, kageuka, akawa adui yetu, akapigana nao. Unaona haya mambo yote wanayopitia watu, uchumi kuwa mgumu, ndoa kuvunjika, wanaoana jioni, usiku wanaachana. Tuendelee. Akasema hivi, hii ni adhabu. Hii ni adhabu. Kwa nini? Maana alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Kwa nini kinatenganishwa kiasi? Maana yake ni adhabu. Kwa nini watu wanatumia nguvu kubwa halafu uchumi unakuwa mdogo? Ni adhabu. Kwa nini? Aliponionyesha wakati anaelezea, naona ile bendera inaungua, ikaungua ile blue na njano na nyeusi. Maana yake ubahari wote. Nilipomuona yule malaika ana kikombe chekundu, akaanza kumwaga vile vitu kwenye bahari na mito na maziwa. Halafu nikasikia sauti imeamuliwa, akasema, mtu yeyote aliyoko katika nchi hii atakapoyanywa maji haya wakati wa adhabu yatamzuru. Haleluya. Lakini nikaona ile bendera kwenye rangi ile ya kijani, alikuweko Rais Samia, hakuteketea. Nikamuuliza Yesu maana yake. Kwa nini Bwana uchumi wa Tanzania umeteketea na watu wake wameteketea, kwa nini huyu hakuteketea? Akaniambia huyu hatateketezwa, maana amewekwa kwenye wakati wa ghadhabu kuihukumu Tanzania yeye mwenyewe. Walimkataa Mungu kama mfalme, wakapewa Sauli ili wahukumiwe. Haleluya. Unasikiaje moyoni mwako? Unataka kunikimbia? Hata ukinikimbia haitasaidia. Utakimbia, utaenda kwako na mimi nitaenda kwangu. Halafu tutasema Mungu tusubiri. Kuna mwingine alikuwa ananiambia jana, mimi nataka nisubiri mpaka nione hiyo miezi 12 inatimia. Kwa hiyo yakitimia ndo naenda kuomba. Unaona kiburi cha watu kilivyo? Na sio hana akili, bali moyo umechochewa kiburi ili wasiatie moyoni. Kwa hiyo wewe ukisikia usifurahi, unatakiwa utetemeke. Na siku moja juzi juzi nilikuwa naenda kule Dar es Salaam kwenye ile kongamano tulilofanya kule Bahari Beach. Nikiwa kwenye gari nimefika mahali fulani nikakuta mtu amekamatwa anapigwa mawe. Nikaambiwa hivi, watu wa kwenye ile basi ikasimama wakaanza kushangaa, wengine wakaanza kusema mwizi amepata haki yake. Wakati wale watu wa nchi wanaongea, mimi nikaambiwa tubu wewe, kwa sababu damu ya huyo mtu itakuja juu yako. Akaniletea andiko hili nikiwa kwenye basi, akaniletea andiko hili Ezekieli 36. Ezekieli 36 mstari ule wa kwanza unasema, na wewe mwanadamu itabirie milima ya Israeli useme, enyi milima ya Israeli, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu adui amesema juu yenu, hana mahali pa juu pa zamani pa kuwa petu tupamiliki. Basi kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa miliki kwa mabaki ya mataifa, nanyi mumeambiwa mmeumbwa kwa midomo yao waongeao Na kwa masingizio ya watu. Kwa sababu hiyo, enyi mlima wa Israeli, sikilizeni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aiambia hivi, hiyo milima na vilima virefu, mfereji ya maji na mabonde na mahali palipoharibika na kuwa ukiwa, na miji iliyoachwa na watu ambayo imekuwa mateka na kuzomewa na mabaki ya mataifa walio karibu pande zote. Angalia mstari wa 5. Basi Bwana Mungu asema hivi, hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa na juu ya Edomu yote walionijia, waliojiandikia nchi yangu kuwa miliki yao. Kwa hiyo uwezo ukajua yule mtu alinenewa uongo, mimi sijui. Alitenda ni kweli, mimi sijui. Nilichoambiwa ni kutubu. Sasa alipomaliza kunieleza hayo, akanirudisha kwenye hili eneo. Akasema uchumi hautatokea mpaka kanisa lirudi mahali pake. Uache kuhukumu. Umewasikia lile neno umelipuuza lililosema usishirikiane na wabaya.